Wote wa upinzani ambao walikuwa wamekamatwa kwa mashtaka ya kupanga maandamano yasiyokuwa halali. Kiongozi wa chama cha upinzani Tundu Lissu amezungumzia matukio ya kukamatwa kwake huku akitoa wito kwa mbunge mmoja na madiwani 15 hivi wa chama cha Chadema walioshinda katika uchaguzi mkuu uliopita kutoshiriki katika shughuli za kuapishwa. Nilizungumza naye hapo awali.
Mimi binafsi nilikamatwa jana jioni nje ya ubalozi wa Ujerumani, ubalozi wa EU na Uingereza na ubalozi wa Uholanzi. Nikapelekwa makao makuu ya polisi Dar es Salaam, nikahojiwa kwa dakika kama 15 20 hivi, na baadaye wakaniachia bila masharti yoyote.
Ni mahojiano yalikuwa yanahusu nini haswa?
Mahojiano yalihusu wito wetu kwa Watanzania kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo ili kudai uchaguzi mkuu urudiwe na kudai uchaguzi urudiwe chini ya tume huru ya uchaguzi. Na kwa jeshi la polisi walifikiria kwamba wito wetu wa maandamano ni kutaka kuipindua serikali.
Lakini utajibuje pengine serikali ikijaribu kuwahoji na pengine kujaribu kuzuia maandamano, kumaanisha kwamba pengine ilikuwa inashikilia swala la usalama wa nchi?
Swala la maandamano ni swala la halali kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sheria za Tanzania zinasema kwamba wananchi wana uhuru wa kufanya maandamano ili mradi tu watoe taarifa kwa muda wa masaa 48 kwa jeshi la polisi la wilaya au wanazungumza makusudi.
Na mtuzungumze kidogo pale kwa kuhusu maandamano, bado yangalipo na mumepangaje sasa, kwa sababu inaonekana kumekuwa na misukosuko mingi baada ya nyinyi viongozi ambao mmeitisha kukamatwa.
Ni kweli viongozi wengi wamekamatwa, lakini kwenye mikoa na wilaya mbalimbali za Tanzania viongozi wetu waliokuwa wagombea kwenye uchaguzi mkuu uliopita wamekamatwa kwa wingi sana.
Pia mlikuwa mumepanga kupinga matokeo ya nafasi za ubunge. Je, kesi hiyo imefikia wapi?
Tumezungumzia specifically kuhusiana masuala ya ubunge na udiwani. Tumesema kwamba Chadema tumepata mbunge mmoja na madiwani 15 hivi. Tumewaelekeza hao tuliowaachiwa na CCM, tumewaelekeza wasishiriki kabisa katika kwenda kuapa.
Hata hivyo, polisi nchini Tanzania imeonya kuwa hawataruhusu maandamano na vitendo vya utovu wa usalama na uhalifu, na wahusika watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kamanda wa polisi eneo la Dar es Salaam Lazaro Mombasasa pia ameiambia BBC kuwa wale ambao hawakuridhika na matokeo ya uchaguzi waende mahakamani kutafuta haki badala ya kufanya maandamano.
Na nipende kutoa taarifa kwa umma kwamba kanda maalum iko shwari kabisa. Tulikuwa na kampeni ambazo zilianza 26 Agosti na zimemalizika 27 Oktoba, na 28 wananchi wakaenda sasa kutimiza haki yao ya kikatiba ya kuwachagua viongozi wanaotaka kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nafasi za ubunge na madiwani. Na baada ya hapo tulichotegemea ni Watanzania kusubiri maamuzi ya wananchi kupitia sanduku, maamuzi ya wananchi kupitia masanduku ya kura. Lakini kilichoshangaza mara tu baada ya wahusika kuona wameshindwa, kwa sababu mwanzo walikubaliana kabisa na kampeni zilivyoenda, mchakato mzima ulikuwa sawa, na wao wenyewe walienda kupiga kura, lakini wengine walifikia mahali wakatokea kwa umma kuelezea kwamba wanaridhika na namna ambavyo mambo yamekwenda. Lakini baada ya kugundua kwamba wameshindwa, sasa ndipo walianza sasa kutoa matamko mbalimbali na ambayo sasa yanakwenda kugusa sheria. Matamko kwanza ya kukataa matokeo ya uchaguzi, lakini mipango ya kuhamasisha watu ili waache shughuli zao waingie barabarani kwa ajili ya kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Hivyo vitu ndivyo sisi jeshi la polisi, dhamana yangu kwa kanda maalum ni kuhakikisha maelekezo ya makao makuu yanatekelezwa bila mapungufu, lakini ni kuhakikisha mtu yoyote anayevunja sheria na kanuni ambazo zinapelekea sasa kugusa maisha ya mtu mwingine. Kazi yangu mimi, kiapo changu nikiwa mkuu wa polisi kwenye kanda hii pamoja na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali ninaoongoza, ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayevunja sheria ama kwa kumgusa Mtanzania mwingine ambaye hana hatia, lakini kufanya vitendo vyovyote ambavyo vitaleta taharuki ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam.
Na kama nilivyosema, baada ya katazo la makao makuu lilitokea kukataza watu Dar es Salaam kufanya vitendo vya maandamano, mikusanyiko isiyo halali, lakini kuwaingiza watu katika vitendo vya uvunjifu wa amani, lakini uvunjifu wa sheria. Na nilifanya hivyo, ilikuwa tarehe 29, siku moja tu baada ya uchaguzi ule na kusikia matamko ya wahusika, nilitokea nikaeleza umma kwamba ni marufuku watu kujikusanya kwenye mikusanyiko isiyo halali, lakini maandamano ya kutaka watu waingie barabarani eti wafunge njia. Lakini nimerudia kutoa katazo hilo tarehe 30 mwezi uliopita. Lakini watu kwa sababu ambazo wanajua wenyewe wamejikusanya kutoka kwenye majimbo ambayo kimsingi wamenyimwa kura kutokana na kushindwa kuaminika na wananchi ambao ndio wapiga kura kwenye maeneo husika. Wamejikusanya hapa Dar es Salaam kuja kuanzisha vurugu na fujo. Tunashuhudia Godbless Lema ambaye alikuwa mgombea kule Arusha, baada ya kushindwa yuko jijini hapo. Badala ya kuandamana Arusha ambako kimsingi ndiko aliko adabishwa kwa kunyimwa kura kwa sababu ya kutoaminika, ameamua kuja Dar. Freeman Mbowe alikuwa kule Hai, badala ya kubaki Hai andamane kule, amekimbilia Dar es Salaam. Akina Sugu kutoka Mbeya wametoka wameingia Dar es Salaam. Lengo tu ni kuja kuleta taharuki kwa wananchi, lakini kufanya vitendo ambavyo ni vya kuvunja sheria. Tulipokataza, kwa ujeuri wao wameamua kuingia jijini. Na hata hivyo matokeo haya ambayo tume imeyasoma, kimsingi tume haipaswi kulaumiwa lolote. Tume ilipokea matokeo kutoka kwa wananchi. Maamuzi ya wananchi hayo ndio ya kukatia rufaa, lakini nani anakata rufaa ili iwe nini? Kwa sababu kimsingi anayetakiwa kuchagua kiongozi ni wananchi wenyewe, na maamuzi yao lazima yaheshimiwe. Mtu yeyote ambaye atakwenda kinyume na hilo, manake ni mtu ambaye si mshindani, na kwa sababu hiyo alikuwa hatakiwa hata kuomba ridhaa ya kuchaguliwa, kwa sababu anawadharau watu ambao kimsingi ndio wanatoa maamuzi kwamba huyu tunamtaka awe kiongozi wetu kwa miaka hiyo mitano ijayo.
Na labda kwa wananchi.
Mimi ninachowaomba wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam, kwanza wawe makini kwa maana ya kuangalia kinachoendelea, lakini utoaji wa taarifa. Mara nyingi taarifa hizi sisi tunasema zinatusaidia sana. Tunapopata taarifa mapema, basi tunajipanga kwa ajili ya kufuatilia na kuchukua hatua. Wahusika watu tuliokamata ni matokeo ya taarifa tulizoletewa na Watanzania ambao hawako tayari kukurupuka na kuingia kwenye vurugu ambazo kimsingi hazimsaidii mtu yoyote. Wananchi wanaendelea na shughuli za maendeleo, waendelee kufanya shughuli zao wakiwa wametulia, na pale wanapoona kuna mikusanyiko, kuna vitendo ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani, watoe taarifa mapema. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tumejipanga vizuri, kuanzia kamati ya usalama ya mkoa chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Abubakar Kunenge, lakini na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kanda, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Lakini si hivyo tu, tumeshuka pia katika ngazi za wilaya. Waheshimiwa wakuu wa wilaya tano zinazounda jiji hili nao ni wenye viti wa kamati zile za usalama kwenye ngazi hiyo ya wilaya, wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaomba wananchi ambao najua ndio walio wengi wasiopenda vurugu, wanaopenda amani, waendelee kutupa support, waendelee kutuunga mkono, waendelee kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Magenge haya ambayo sasa yanapangwa ni uhalifu.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.